Clouds FM bana, tupo hapa hadi pale saa 5 kamili, lakini nakukumbusha tu leo kuna milioni 4 pamoja na Smart TV kupitia mchongo pesa, ambapo saa 5 kamili draw nitaichezesha mwenyewe hapa hapa, hivyo usikae mbali, shiriki sasa. Kama umeshiriki basi ongeza, ukishiriki mara nyingi zaidi unajiongezea fursa zaidi ya kuweza kuibuka mshindi. Namba ya kampuni 321333, kumbukumbu namba neno pesa. E bwana, mara baada ya kumalizika kwa mchezo wa fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Tanzania Almas Kasongo amesema kitendo cha Yanga kufika fainali kombe la shirikisho barani Afrika imesababisha ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kuongezeka thamani. Taarifa zaidi anayo mwanamichezo Jacob Kapaya.
Kufanya kwao vizuri Simba na Yanga, automatically leo kwenye zile renki za CAF tumeingia namba 6.
Ni sauti na maneno ya mtendaji mkuu wa bodi ya ligi kuu Tanzania bara Almas Kasongo akizungumza manufaa ambayo yamepatikana kutokana na kufanya vizuri kwa Young Africans pamoja na Simba kwenye michuano ya kimataifa msimu huu.
Niwapongeze sana Simba na Yanga. Niwapongeze Simba na Yanga kusema kweli wamefanya kazi kubwa, wametuheshimisha kama bodi, wametuheshimisha kama shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, wameiheshimisha nchi, wameheshimisha vilabu vyao, wameheshimisha wanachama wao, mashabiki wao. Kwa hiyo kwa kweli binafsi kama mtendaji mkuu niwapongeze sana. Kwa kweli wamefanya kazi kubwa sana, na unaweza ukaona kwamba kwa kufanya kwao vizuri Simba na Yanga automatically leo kwenye zile renki za CAF tumeingia namba 6, si ndio? Tumemshusha Kongo. Tumeingia nafasi ya sita. Nafasi ya sita juu yetu yuko nani? Juu yetu viko vilabu vya Egypt, juu yetu viko vilabu vya Algeria, juu yetu viko vilabu vya Morocco, juu yetu viko vilabu vya South Africa. Alafu tunafata. Kwa hiyo unaweza ukaona, unaweza ukapata picha ni kwa namna gani kazi kubwa imefanyika. Kwa hiyo binafsi kwa kweli najivunia mafanikio hayo ya Simba na Yanga walipofika. Wametuheshimisha kama bodi, wameiheshimisha ligi pia. Unaweza ukaona sasa hivi ligi inazungumzwa nje ya Tanzania kwa kiasi kikubwa sana. Imekuwa na mijadala mikubwa sana, lakini ukitazama msingi wake ni kwa sababu vilabu vyetu vimeweza kufanya vizuri kwa kila mtu kuona kwamba vimefanya vizuri. Changamoto tunaiona ni kuweza sasa ku maintain, kuweza kuwa regular, kucheza hizi robo finali, nusu finali, finali kama hivi, yani tuweze kuwa regular, si ndio? Na ni jambo ambalo linawezekana, ni jambo tu la uwekezaji, ni jambo tu la kufuata ile misingi ya mpira wa miguu, ni jambo la kuwa na good governance katika usimamizi na uendeshaji wa mpira wetu. Lakini mwisho wa siku kama tutajielekeza kwenye utekelezaji wa club license, ile kanuni ya club license, mimi naamini kabisa yani tutaendelea kuwa regular, tutaendelea kufanya vizuri katika hizi hatua za mashindano haya ya CAF kwa kadri itakavyowezekana, kwa kadri msimu utakavyokuwa unakuja. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba Simba na Yanga wamefanya kazi nzuri, lakini huwezi tu ukasema ni Simba na Yanga, si ndio? Mimi nasema ni vilabu vyote vya ligi kuu, kwa sababu vilabu vya Simba na Yanga vinacheza katika ligi yetu, ligi kuu ya NBC, si ndio? Unaweza ukaona wanakutana na changamoto nyingi katika ligi kuu ya NBC kuelekea katika msimu ama katika ushindani wa hiyo ligi kuu yetu ya NBC. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba wamepata nafasi ya uwakilishi, wameiwakilisha vizuri ligi yetu. Kwa hiyo mwisho wa siku ligi yetu inazungumziwa kila kona, ndio kitu ambacho tulikuwa tunakizungumzia, siku moja tufike hapo, tumefika. Kwa hiyo changamoto tunaiona sasa ni ya kuweza kumaintain kwamba tuweze kubaki hapo ama tuweze kufanya zaidi ya hapa ambapo tulipofika.
Ikumbuke kuwa wekundu wa Msimbazi Simba waliishia hatua ya robo fainali michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Wakati huo Young Africans wakiibuka nafasi ya pili katika fainali ya michuano ya kombe la shirikisho iliyomalizika hivi punde. Mimi naitwa Jacob Kapaya wa Clouds FM.